Taifa la Mungu, leo ni siku ya furaha sana. Ni Dominika ya tatu ya Majilio, mwaka B, mwaka wa kanisa. Neno la Mungu siku ya leo linatuelekeza katika furaha itokayo katika matumaini ya kumpokea Mwokozi. Katika somo la kwanza la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 haya ya kwanza hadi ya pili na haya ya 10 hadi ya 11, tunaonyesha kwamba Mungu aliwapa furaha Waisraeli waliokuwa utumwani Babeli kwa kumtuma Nabii Isaya ili awape habari njema kwamba ipo siku utumwa utapita. Na sisi kwetu leo inakuwa habari ya furaha kwa sababu Yesu Mwokozi atakuja ili kutuondoa katika utumwa wa dhambi. Na katika somo la pili la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 16 hadi 24, Mtume Paulo anatuambia kwamba inatakiwa tumngoje Mwokozi kwa furaha, kwa kuomba kila wakati, kwa kushukuru na pia kwa kuwa na tabia njema. Na katika Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane sura ya kwanza haya 6 hadi ya 8 na haya 19 hadi 28, neno la Mungu linatuonyesha kwamba Mungu alimtuma Yohane Mbatizaji ili atangaze habari njema, habari ya furaha, habari ya ujio wa Yesu Kristo, ujio wa mwana wa Mungu, ujio wa mwanga wa kweli kwa ulimwengu, na kwa wote wanaoamini watampokea. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku ya furaha. Tunaalikwa kufurahi katika Bwana. Tufurahi katika Bwana, maana ndiye sababu ya furaha yetu. Katika maisha tunakutana na mengi, tunakutana na mazuri, lakini pia hata mabaya tunakutana nayo. Nakumbuka katika familia moja ya wacha Mungu kuna mtu alipata ugonjwa wa hatari sana. Kila hospitali aliyoenda madaktari hawakuweza kumpa suluhu. Huyo mgonjwa alimwomba sana Mungu, Mungu nisaidie, ndio iliyokuwa sala kinywani mwake daima. Basi siku moja akiwa anapelekwa kwenye hospitali moja, alikutana na daktari mmoja. Huyo daktari alimwangalia kwa uchangamfu, kisha akamwambia, kuna mgonjwa nimetoka kumtibu jana, alikuwa na ugonjwa kama wa kwako, na wewe pia utapona, maana dawa tunayo, tushaipata. Basi yule mgonjwa alifurahi sana, na katika kufurahi alisema, daktari, sifurahi kwa sababu dawa ipo, nafurahi kwa sababu Mungu amenijibu sala yangu. Kidogo nikate tamaa, lakini yeye amenitia matumaini, nikafika hata hapa. Sikujua kama dawa itapatikana, lakini Mungu alijua kwamba dawa itapatikana na ugonjwa wangu utapona. Wapendwa wa taifa la Mungu, Waisraeli walipokuwa utumwani Babeli walikuwa kama yule mgonjwa, hawakujua kama wangetoka salama, lakini Mungu alimtuma Nabii Isaya ili akawatie matumaini kwamba ipo siku utumwa utapita. Mungu ndiye aliyekuwa sababu ya furaha yao. Kumbe hata sisi tunapokuwa katika kipindi cha Majilio, hasa katika kipindi cha Dominika ya tatu hiki, tunafurahi kama yule mgonjwa aliyetiwa furaha kwa sababu ya kupata tumaini la dawa. Pia tunafurahi kama Waisraeli waliopata matumaini ya kutoka utumwani. Tunafurahi kwa sababu Yesu tunayemtumainia ndiye sababu ya furaha yetu, kwa sababu atamaliza shida na matatizo yote. Huyu Yesu ndiye atakayewahubiri wanyenyekevu habari njema. Huyu Yesu ndiye atakayewatangazia mateka uhuru na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo neno la Mungu linatualika tufurahi katika Bwana, kushangilia katika Mungu wetu, kwa maana ndiye sababu ya furaha yetu, kwani ndiye atakayetuvika mavazi ya wokovu na mavazi ya haki. Hata Mtume Paulo anatuambia tufurahi siku zote bila kwenda likizo, kwa sababu Mungu ndiye sababu ya furaha yetu. Mtume Paulo anatuambia tuombe bila kukoma, kwa sababu Mungu ndiye sababu ya furaha yetu. Tufurahi siku zote kwa sababu Mungu ndiye sababu ya furaha yetu. Mungu atatutendea makuu kwa sababu jina lake ni takatifu. Wapendwa taifa la Mungu, zipo namna mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kufurahi katika Bwana. Naomba leo pia nikuleteeni namna nyingine ambazo tunaweza kufurahi katika Bwana. Furahini katika Bwana ni sawa na kufurahi katika upendo. Furahini katika Bwana, furahini katika upendo. Tunapoambiwa kufurahi katika Bwana, Tunapaswa kufahamu kwamba furaha yetu lazima ijengwe katika misingi ya upendo. Tufurahi kwa sababu tunaishi kwa upendo. Tupo katika upendo, tupo katika Bwana. Dr. Howard Kelly wa chuo kikuu cha Johns Hopkins alipokuwa anafanya mazoezi ya kutembea alihisi kiu. Ndipo alipoenda kuomba maji katika nyumba iliyoonekana kuwa ya zamani kidogo. Alipofika kwenye hiyo nyumba akabisha hodi, kang kang kang. Kisha akamuuliza msichana aliyekuwepo kama wazazi wake walikuwepo. Yule msichana alisema hapana, wazazi hawapo. Kisha daktari akaomba maji. Yule msichana akasema maji yako mbali, ila hapa tulipo kuna maziwa, naomba nikupe glasi ya maziwa. Daktari akasema lete, hamna shida. Daktari akanywa glasi ya maziwa na kuondoka zake. Wiki moja baadaye, kwenye meza ya operation alimfanyia upasuaji msichana, na wakati anamfanyia upasuaji alimwangalia huyo msichana. Alipomwangalia huyo msichana akagundua kwamba msichana yule yule ambaye alimpa glasi ya maziwa ndiye anayefanyiwa operation. Basi baada ya operation, bili ya matibabu iliwafikia wanafamilia, na bili ilikuwa ni kubwa sana, na hawakuwa na wazo la namna ya kulipa. Lakini hata hivyo, walivyotazama chini kabisa mwa ile maneno ya bili ile, palikuwepo maneno yafuatayo: iweni na furaha, bili imelipwa kwa gharama ya glasi ya maziwa. Bili imelipwa kwa gharama ya upendo. Jambo dogo la glasi ya maziwa lilisaidia familia kutohangaika. Glasi ya maziwa ililipa gharama za upasuaji. Ile familia ilijikuta ikifurahi kwa sababu ya tendo la upendo, tendo ambalo lingetendwa na Mungu. Furahini katika Bwana, furahini katika upendo. Furahini katika Bwana, furahini katika kujua mnachokitaka. Wasiwasi ni kati ya mambo yanayotafuna furaha yetu. Wasiwasi unasababishwa na ukosefu wa maamuzi katika maisha. Kwa maana ukosefu wa maamuzi unatokea pale mtu anapokosa kujua anachokitaka katika maisha. Kumbe mtu akitaka kufurahi katika Bwana lazima ajue anachokitaka na awe na shauku ya kukipata. Tajiri kwa jina la Aliko Dangote ana maneno mazuri katika hili. Siku moja katika maongezi aliwahi kusema, shauku ndiyo inayonisukuma mbele. Shauku ndiyo inayonifanya nilale saa 8 usiku na kuamka saa 12 asubuhi. Baada ya kifo changu nataka nikumbukwe kama mmiliki mkubwa sana wa viwanda Afrika. Huyu Aliko Dangote ana sababu ya kufurahi kwa sababu anajua anachokitaka. Furahini katika Bwana, furahini katika kujua mnachokitaka. Furahini katika Bwana, furahini katika matumaini. Hali iliyomkuta Ayubu inaweza ikamkuta kila mtu. Kila mtu anaweza akapoteza yote. Namaanisha hali iliyowakumba watu wa Hanang inaweza ikatukuta watu wote. Sasa katika hali kama hii ya kupoteza, ni kitu gani kiwezacho kutufanya tufurahi? Nauliza tena, ni kitu gani kiwezacho kutupa furaha tunapofukuzwa kazi au tunapofiwa na ndugu zetu au tunapoharibikiwa mahusiano? Jibu ni fupi sana, ni matumaini. Matumaini ndiyo chanzo pekee cha furaha wakati wa majanga. Matumaini katika Bwana. Nathaniel Hawthorne alipopoteza kazi serikalini, alirudi nyumbani akiwa na huzuni kubwa, akiwa amekata tamaa. Mke wake alipomtazama, badala ya kumlalamikia, alimpa kalamu na kumwekea wino mezani. Kisha alimwashia taa na kumwambia kuwa angeweza kutumia muda ule kuandika kitabu.
Jamaa huyo aliandika kitabu kizuri kinachoitwa The Scarlet Letter. Hicho kitabu kilipata mauzo makubwa, kikampa utajiri mkubwa ambao hata kama angefanya kazi kwa miaka 5 mfululizo asingeupata ule utajiri. Furaha aliipata akiwa anaandika kile kitabu kwa sababu alikuwa na matumaini makubwa katika Bwana. Furahini katika Bwana, furahini katika matumaini. Furahini katika Bwana, furahini katika kuwatia matumaini watu wengine. Mzee mmoja alikuwa anavua samaki katika bwawa la samaki ile. Alivua kwa muda wa saa moja bila kupata chochote. Mtoto wa umri wa miaka 5 alipita pale akamuuliza, "Hello, umepata samaki wangapi mzee?" Mzee akamjibu mtoto yule akisema, "Sijapata samaki hata mmoja." Mtoto akajibu, "Mambo yako sio mabaya. Nafahamu mtu aliyewahi kuvua samaki kwenye bwawa hili kwa muda wa wiki 2 bila kupata chochote, lakini baadaye alipata." Mzee alifurahi kwa sababu maneno yale yalimtia matumaini. Furahini katika Bwana, furahini katika kuwatia watu wengine matumaini. Furahini katika Bwana, furahini katika kung'ang'ania mambo. Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa maana nyingine, atakayeng'ang'ania jambo mpaka mwisho ndiye atakayefurahi. Ipo furaha katika kung'ang'ania mambo, maana katika kung'ang'ania kuna makuzi ya nguvu na ugunduzi wa mambo yasiyoonekana. Louis Pasteur alizaliwa mwaka 1822 na alifariki mwaka 1895. Alijulikana kama mkemia na mwana microbiology. Angali bado anaishi duniani, alitangaza vita binafsi dhidi ya bakteria wanaosababisha maradhi na maambukizo. Aliamini kuwa atashinda vita hivi. Alivumbua njia inayoitwa pasteurization ya kuondoa vijidudu hasa bakteria katika maziwa kwa kupasha moto. Alianzisha taasisi iliyoitwa Pasteur Institute huko Paris, Ufaransa, iliyojishughulisha na kuyakabili magonjwa yasababishayo vifo. Alianzisha enzi mpya ya utafiti wa kitabibu. Ndiye mtu mkubwa aliyewahi kusema kwamba matatizo makubwa ni mama wa mashujaa. Siri kubwa iliyomtia furaha katika miaka 73 walioishi, alisema ni tabia yake ya kung'ang'ania mambo. Kwani siku moja aliwahi kusema, nguvu yangu ipo katika kung'ang'ania, nang'ang'ana, nang'ang'ania. Naam, tukitaka kufurahi katika Bwana yatupasa kung'ang'ania mambo mema ya maisha kama ukweli na upendo. Tuyang'ang'ania hayo mambo kama stempu kwenye bahasha ambayo haitoki mpaka bahasha imefikia mlengwa. Naam, hatukuja hapa duniani kulialia na kuhuzunika kila wakati kana kwamba Mungu hayupo. No, tumekuja hapa duniani kuishi kwa furaha na kutengeneza maisha yenye furaha katika dunia nzima. Furahini katika Bwana, furahini katika kuangania mambo. Furahini katika Bwana, furahini katika kuzalisha mawazo na kuyafanyia kazi. Chester Floyd Carlson alizaliwa mwaka 1906 na kufariki mwaka 1968. Ni Marekani aliyevumbua mashine ya kunakili picha. Huyu ndiye aliyesababisha tuwe na mashine za kufanyia fotokopi leo hii. Furaha yake kubwa ilikuwa katika kuzalisha mawazo na kuyafanyia kazi. Alifanyia kazi mawazo yake hata alipokutana na upinzani mkali. Chester Floyd alikuwa mtoto pekee wa kinyozi. Baba yake alikuwa amelemazwa na ugonjwa wa baridi ya besa. Mama yake aliaga dunia kwa ugonjwa wa kifua kikuu akiwa na umri wa miaka 17. Pamoja na hayo yote, Chester Floyd alikuwa na wazo la mfumo wa upitishaji picha. Alilipeleka wazo hilo kwa makampuni 20 ili liweze kufanyiwa kazi, ila kila kampuni ilikataa ombi lake. Hata Baraza la Kitaifa la Wavumbuzi ilitupilia mbali wazo lake. Baada ya miaka 7 ya wazo lake kukataliwa, kuna kampuni dogo lililojitokeza kununua haki ya uvumbuzi wake, ambalo lilipelekea katika uvumbuzi wa Xerox machine. Hilo jambo lilifanya Chester afurahi sana, kwani katika hayo yote aliyompata aligundua kwamba kuna furaha kubwa pale ambapo mawazo yanayozalishwa yakifanyiwa kazi. Wengi tunaamini kwamba furaha ni hali ya akili, lakini kuna jambo moja ambalo hatuligusia sana. Hali ya akili inaundwa na mawazo yaliyobebwa na akili hiyo kwa muda huo, ikiwa na maana ya kwamba kama akili ikijikita katika kuzalisha mawazo mema na kuyafanyia kazi, hali yake inakuwa safi. Matokeo yake ni kwamba mtu anapata kufurahi. Naam, furahini katika Bwana, furahini katika kuzalisha mawazo na kuyafanyia kazi kama Chester Floyd. Furahini katika Bwana, furahini katika kupambana na matatizo. Jambo ambalo nimegundua ni kwamba kuna furaha kubwa katika kupambana na matatizo. Tena kuna furaha kubwa katika kushinda matatizo. Wanasema the harder the battle, the sweeter the victory. Pale mtu anapopata jibu la tatizo, ni kana kwamba anahisi kuinuliwa na Mungu kutoka kwenye shida. Wanasayansi wengi, ukisoma maandiko yanayohusu maisha yao, utagundua kwamba nyakati zile wanapopata majibu ya maswali magumu ndipo wanapokuwa na furaha za kupindukia. Archimedes alipopata jibu la swali lihusulo kuelea na kuzama kwa vitu katika maji, alitoka nje ya bafu akiwa uchi na mwenye furaha sana. Alifurahi sana hadi akasahau kuvaa nguo. Akatoka nje ya chumba cha kuogea akiwa anarukaruka. Mkewe ndiye aliyeshuhudia hilo tukio. Katika matatizo kuna furaha. Daudi alipomshinda Goliati, Waisraeli walifurahi sana. Sasa ushauri wangu ni huu katika matatizo. Tunapokumbana na matatizo, tusife moyo, bali tuone sababu ya kufurahi, kwa sababu katika matatizo kuna tuzo ya furaha. Miaka ya 1700, mtu mmoja kwa jina la Jonas Hanway alikataa kata kata kukubali ukweli wa kuloa maji kila mvua inaponyesha. Mwaka 1700. Katika moyo wake alijawa na hasira ya kuloa maji akiwa amevaa mavazi mazuri. Ndipo aliposema, ipo siku ili tatizo nitalishinda. Siwezi nikavaa nguo maridadi alafu eti mvua izilowanishe. Basi siku moja aliona kitu kama hema kikitumiwa huko mashariki ya mbali kwa ajili ya kuwakinga watu na jua. Alipoona hicho kitu alipata wazo la kutengeneza mwamvuli. Ndipo alipotengeneza mwamvuli. Alifurahi sana aliposhinda ile tatizo la kunyeshewa na mvua. Furaha yake ilitokana na kushinda tatizo. Sasa kadiri tunavyokimbia matatizo ndivyo tunavyokimbilia huzuni. Tujitahidi tupambane na matatizo, kwani hata tunapopambana na matatizo, Mungu ndiye anayetupa uwezo wa kushinda. Furahini katika Bwana, furahini katika kufanya maamuzi bila kusitasita. Jambo la mwisho, kuna hadithi kuhusu shetani ambaye wakati fulani aliamua kuangamiza dunia. Aliwaalika mapepo ili wampe wazo atakalotumia ili kuangamiza dunia. Pepo hasira alitoa wazo kuwa atafanya ndugu wakasirikiane na kuangamizana. Shetani akasema, sawa, nimekusikia. Pepo tamaa ya mwili alisema kuwa ataangamiza dunia kupitia tamaa ya mwili, kwa kufanya upendo wa kweli utoweke, watu waishi kama wanyama. Shetani akasema, sawa, nimekusikia. Pepo uchoyo alitoa wazo kuwa atangamiza dunia kupitia uchoyo, tamaa ya mali, ubinafsi na kujipendelea. Shetani akasema, nimekusikia. Pepo ulevi alitoa wazo kuwa atangamiza dunia kupitia kunywa pombe kupindukia. Shetani akasema, Shetani akaangalia mawazo yote, hakuridhika na mbinu hizi. Sasa kuna msaidizi wa shetani ambaye alitoa jibu la kuridhisha, aliitwa pepo kusitasita. Huyu pepo alisema, nitaambia watu wawe na ndoto ya kufanikiwa. Bana, mtafanikiwa.
Nitawatia moyo wawe na malengo mazuri, kuwa na malengo makubwa. Tena nitawatia moyo na mipango mizuri, mwe na mipango bana. Lakini nitawaambia wasiwe na haraka ya kufanya kazi, wasitesite. Nitawaambia haraka haraka haina baraka bana, jaribu kusitasita kidogo. Hapo ndipo shetani alipolizika. Sema, ili kweli wazo la kusitasita litaangamiza dunia. Hapo ndipo shetani alipolizika na kumwambia yule pepo kusitasita kwamba umeongea point. Fudizelo pwe. Kama kuna jambo ambalo linachelewesha maendeleo na kuwanyima watu furaha, na kama kuna jambo ambalo linawafanya watu waishi katika wasiwasi mchana na usiku, ni hili hapa, jambo la kusitasita. Tukiwa watu wa kufanya maamuzi bila kusitasita, kuna mambo mazuri yatakayojitokeza. La kwanza, imani itaongezeka. La pili, matumaini yataimarika. La tatu, furaha itabubujika. Winston Churchill aliwahi kusema kwamba I don't worry about action man, I worry about inaction. Akimaanisha kwamba wasiwasi wake haupo katika matendo, bali upo pale ambapo hakuna kinachotendeka. Kusitasita ni nyumba ya wasiwasi. Tufanye mambo bila kusitasita, tufurahi katika Bwana. Na wapendwa wa taifa la Mungu, hiyo ndio tafakari niliyowaleteeni siku ya leo. Tafakari yenye hamasa kubwa ya kufurahi katika maisha, kufurahi katika Bwana.